Info Channel. Subscribe now.
Ina maana gani kwako hii katika biashara zako unazofanya kama Asas?
Hii inaonyesha wateja wanavyoijali kampuni ya Asas na kuwazalishia bidhaa bora, na kikubwa zaidi kuonyesha Watanzania wanaipenda kampuni ya Asas. Ndio.
Kwenye category pale nominees kulikuwa na big papas wengi ambao pengine yoyote angeshinda pangekuwa na mtu la kusema.
Ndio. Ndio.
Baadaye haitakuumiza ama utaichukuliaje watu wakisema sema pengine
Kusemwa ni kitu kawaida kwa binadamu ambao liwe zuri au baya, lakini na imani wao wenyewe wanaitambua kampuni ya Asas na wanaijali na wanaipenda pia.
kabla ya kutolewa kwa tuzo?
Ndio.
Moyoni ulikuwa unafikiria nini, utashinda kweli ama ilikuwa kama ikitokea it's fine?
Ikitokea it is fine. Kuingia tu katika nominee ilionyesha kwamba natambulika na nafahamika umuhimu wangu.
Tunaitafsiri vipi? Ni bahati kwako?
Pardon?
Tunaitafsiri vipi ni bahati kitendo cha kushinda?
Hapana, sio bahati. Kwa mtu ambaye ananifahamu na ananitambua, anaelewa hii haijaja kwa bahati. Imetendewa haki.
Asasi mmekuwa mmetumia wasanii kama kubrandi mara kwa mara hiyo. Inaleta sana faida na pengine ndo matokeo yake ni haya, au kuna kipindi inategemea mkasema hebu tupunguze tu idadi ya wasanii kufanya promotion kwa sababu tumeshajipromote sana?
Hapana, kuwepo Asas kudili na hawa wasanii au mabalozi tunawaita ni kuwatambua mchango wao na wao kutambua mchango wa Asas pia kwa wakati huo huo mmoja, kwamba watu wengi wamekuwa kutowatambua umuhimu wa wasanii kwa maana kuwatumia tu pale wanapohitajika, lakini tambua bidhaa ambazo zinazalishwa na Asas sio bidhaa ambazo za kuenjoy, ni bidhaa ambayo anairudisha Mtanzania katika afya yake. Ni moja ya lishe muhimu katika Watanzania kuipata.
Ni kategori ipi itaweza kusababisha huyu mumpe ubalozi, huyu msimpe ubalozi?
Hatuna category kusema kweli kwamba tunachagua au vipi, lakini inategemeana na ushawishi wa huyo mtu na kutambua umuhimu wa kampuni ya Asas.
Asasi vipi imejitosheleza kuhakikisha kwamba italeta bidhaa nyingi? Pengine hii inaweza ikasababisha mkafahamika zaidi, watu wakawa na mahitaji hayo sasa.
Asas inafahamika kabla hii tuzo kwa sababu tumeshakuwa washindi zaidi ya miaka 10 bidhaa bora Tanzania ambayo inaandaliwa na Tanzania Dairy Board. Na mimi kama ni tuzo mfanyabiashara moja, lakini mimi ni generation ya tatu katika kampuni ya Asas. Sio kwamba Asas imeanza hivi karibuni, ni generation ya tatu katika kuwepo kwa Asas Tanzania.
Ukikutana na Mo Bakhresa na pengine na wengine ambao wameingia pale huku umeshika tuzo, utamwambia nini hii?
Kwamba ninawapenda, ninawathamini na ninawajali, na wao bado ni watu muhimu sana katika nchi hii. Ndio.
Shukrani sana na hongereni.
Asante sana. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.